Hujambo mtazamaji wa Simulizi Media. Mchambuzi wa masuala ya kisiasa Michael Ndonye ametabiri leo hii kuwa eneo la Mlima Kenya huenda likawa eneo lile lile la kumrudisha naibu rais William Ruto nyumbani mwaka wa 2027 iwapo ataapishwa kuwa rais. Katika kinyang'anyiro cha urais kilichohitimishwa ambapo Ruto alitangazwa kuwa mshindi, eneo hilo liliongoza kwa kumpigia kura nyingi zaidi, ingawa bosi wa Azimio la Umoja Raila Odinga amedai kuwa kulikuwa na wizi wa kura. Ndonye anasema kuwa eneo hilo huenda likaangalia kwingine mwaka wa 2027 na kuna uwezekano mkubwa kumpigia kura mmoja wake ambaye anaweza kuwa mtoto au jamaa wa rais anayeondoka Uhuru Kenyatta. Ndonye vilevile anapendekeza kwamba eneo hilo lilimpigia kura Ruto mnamo tarehe 9 Agosti kutokana na ukosefu wa mgombeaji wake, lakini ifikapo mwaka wa 2027 litakuwa limemtambua mtu wa kumpigia kura na mtu huyo anaweza kutoka kwa jamaa ya mkuu wa nchi Rais Uhuru Kenyatta. Nikiyarejelea maneno yake kulingana na taarifa zilizopakiwa mtandaoni na The Standard, Michael Ndonye alisema hivi: The second reason is that in 2027, the Mount Kenya region will have a presidential candidate. If not Uhuru Kenyatta II, a new person will be matured. Mount Kenya will trouble Ruto as they played a visible role in enthroning him. Kwake 2027 pia unaweza kuwa wakati ambapo unabii wa Uhuru kuhusu rais kutoka kabila lingine utatimia. Katika uchaguzi huu, Ruto anaonekana kumwangusha Uhuru kama mfalme wa Mlima Kenya, hata kufanikiwa kugeuza eneo hilo dhidi yake na kulizuia kumpigia kura Raila ambaye ni mrithi aliyependekezwa na Uhuru. Wakenya waliweza kufika mtandaoni na kutoa maoni yao kuhusu suala hili na hizi ni baadhi ya comments. Mmoja kwa jina Stephen alisema, "Ndonye, who told you that Azimio has lost? And again, who said the ping pong of two tribes will continue where mothers who sire presidents come from only them?" Kisha naye John akasema, "Mr. Ndonye, I respect your opinion, but we can't go back to that family. Those who drained our hard work by virtue of talking all that we've had and made it theirs." Kisha naye mwingine kwa jina Mwaki aliweza kusema, "Even Rigathi can turn the tables in 2027." Haya basi, ni hayo tu kwa sasa. Fika upande wa comments ili uweze kutujuza maoni yako kuhusu swala hili, kisha ubonyeze like kwenye video hii. Mpenzi mtazamaji, zidi kufuatilia channel hii kwa sasisho zaidi. Hii ni Simulizi Media, karibu.